Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka, tuseme haujui nawe.
Yakitumia pesa mimi natumia uchawi. Yakitumia nguvu mimi natumia mishale. Yanapita mchana mimi napita usiku. Yanapita chini mimi napita juu. Tutakuja tuonane na humu ndani azikwe mtu leo.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona.
Kwangu mimi. Kwa nini uchukue vitu bila taarifa? Wewe unajua pale aliweka pale hana akili, si ndio?
Basi leta nikazirudishe.
Nenda wewe, nenda tutarudisha. Uwe na heshima. Ndio maana nikauliza kijana wa nani, kwa sababu kapita hapa salamu imemshinda. Unakuja msiba, msiba wa watu, msiba una wenyewe. Tuachane nayo. Kitu cha msingi hilo limeisha.
Najua hiki ni kipindi kigumu sana sasa hivi ambacho tunacho. Mimi nimekuita hapa tuzungumze mambo machache. Najua dada yangu ana majonzi sana na sisi sote tuna majonzi kwa hichi ambacho kimetokea leo. Najua utalia sana au tutalia sana kwa sababu sisi ni familia. Lakini mimi nikuombe tu kitu kimoja. Kuwa mvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Na si wewe tu unaumia, hata mimi naumia roho. Ukiachana na huyu kaka yetu Jalasi ambaye anafanya vitu ambavyo havieleweki. Ila mimi nikutoe shaka. Mimi niko pamoja na wewe bega tu bega. Na ile ni kazi ya Mungu, haina makosa. Isifike sehemu ukamkufuru hata Mungu. Sawa dadangu?
Sawa kaka, mimi nimekusikia, ila lakini vitu ambavyo anavyomfanya kaka, baba bado hajazikwa, yeye anaanza kuwaza mali alizochuma baba. Mimi unajua hapa kijijini maisha yetu tuliokuwa nayo, na mimi nilikuwa naishi na baba tu. Kuna muda nawaza nahisi kaka anahusika katika kifo cha baba.
Hapana, hapana. Hiyo sasa ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Nadhani tangu awali nimekuambia huu msiba ni mzito. Kama msiba ni mzito, lazima tuwe na stamina. Jealous, vitu ambavyo anavifanya ni vitu tu mwenye sijui kavipata wapi. Sijui huu kichaa kaupata wapi. Kwa sababu yeye ni mkubwa, haitakiwa tuongoze sisi. Lakini badala yake anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kama unavyojua, mtu kafa jana, bado hata hatujafanya taratibu zozote. Hatujajua tunazika vipi. Hatujajua sanda tunaipata wapi. Sijui unga na vitu vingine. Yeye anaongelea vitu vya mali, sijui yani vitu ambavyo naona kama kachanganyikiwa. Wewe na wewe ni dada yangu. Mimi ni kuahidi tu kwamba sisi tuliobaki ni kaka zako, ikiwemo na yeye anaofanya manjegeka yake. Lakini mimi ni kuahidi niko bega kwa bega na wewe kuhakikisha maisha yako yanaenda vizuri kama alivyokuwa marehemu baba. Umeelewa?
Sawa kaka.
Hebu futa machozi.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama.
Asante Wiki.
Unajua kifo ni kila mwanadamu ambaye yuko katika ulimwengu atakipitia, na pengine isingekuwa na kifo watu wasingemjua Mungu. Na hiki ni kikombe ambacho tumeandikiwa sisi, hatuna budi kukinywea. Ni kikombe chetu, na ni wakati ambao kila mwanadamu anapitia.
Kweli wifi yangu, ndio hivyo, kazi ya Mungu. Na wakati Mungu lazima afanye wajibu wake na mamlaka yake, hatuna budi kuyapokea, ndio imeshatokea. Ila wakati mwingine hatuna budi tukubali tu mambo yanatokea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna wakati akifanya lake hatuwezi tukapinga, ndio wakati wake. Mungu amemtaka mja wake, hamna tuna jinsi, tushukuru tu Mungu.
Ni kweli.
Ila lakini wifi, kaka kwa mimi ananizalilisha sana, ananitia aibu.
Wifi, usijali, kwa sababu siku zote unapokosa nguzo imara, hata ile ya ziada unaweza ukaitumia. Ndio maana kuna moja na mbili, na mtegemea kimoja tu siku zote, mafanikio yake huwa ni magumu sana. Mimi nipo, badala yake nitasimama mimi, nitahakikisha mpaka baba yangu anaenda kupumzika mahali salama. Hakuna mtu ambaye atakayeweza kufuata mawazo yake yeye, na hakuna kile ambacho anataka kitatimia. Afikiri maisha ya huyu mdogo wetu, afikiri maisha yake itakuwaje. Usijali hivi, mimi nitazungumza naye. Basi mimi nitajua namna gani hili swala nalimaliza. Hamna namna,
Labda wako atakusikiliza wifi, mimi ndo nisikilize hata robo.
hamna shida. Siwezi kuharibu maisha ya mdogo wangu kama vile ambavyo yeye anavyofikiria, na asipoangalia atakuja kula hasara moja kubwa sana.
Hata sio amekuwaje.
Nyamaza.
So hivi unajua mimi hapa nilipo hata nimechoka na akili yote, sijui hata nafanya nini. Yaani imechoka imechoka mpaka nashindwa kuelewa. Yaani najiuliza hivi mtu anachokuwa nakifikiria hasa ni kitu gani? Siku moja tu haijakatika, yaani moja, mtu anaanza kuzungumzia masuala ya mirathi. Yaani nimechoka, nimechoka sio siri. Sijui hata nifanyeje.
Yaani hilo swala hata mimi linaniumiza kichwa. Sielewi kakaako, sijui amelogwa, sijui ana nini.
Yaani sijui hata nini ambacho anakifikiria. Ni sawa basi mara kumi asiniangalie mimi wala asimwangalie mchuzi. Eh? Amwangalie basi huyu Rujaina. Ni mtoto ambaye bado yuko shule, anahitaji kulelewa, anahitaji kusoma, anahitaji kuishi sehemu ambapo anaweza akawa yuko free na mambo yake. Mimi nadhani hapa kuna kitu tu kitakuwepo. Haiwezekani mtu baba yako hata siku moja haijaisha unaanza kuleta mzozo mbele za watu, unahitaji hiki. Yaani kiasi kwamba anamshutumu mpaka mume wangu kwamba eti anahitaji hicho kitu ambacho yeye anafikiria kwamba ndo kina maana sana. Mimi nahisi hapa kuna kitu. Kuna kitu kabisa.
Yaani kakako, yaani sijui hana akili, sijui.
Muda mwingine nafikiria hivi hajakaa hata awaze kwamba kila kitu ambacho kilichopo hapa alikuwa anakaa na baba, anataka leo tugawane vitu ili iweje? Haya, huyo mtoto atamchukua yeye akakae naye. Ila nasema kitu kimoja mbele ya wifi yangu, sitakubali kitu chochote ambacho anachotaka yeye kitokee kitafanyika, haiwezekani. Yaani sitouza chochote, sitokubali kuweka mkazo, yani chochote asifikirie kwamba Tunaweza tukamsupport.
Wifi yangu hapa nakuunga mkono. Yaani niko pamoja na wewe. Yaani hata sijui amepatwa na nini. Yaani mpaka anatia aibu. Yaani mimi naona ananizalilisha tu.
Yaani mimi nitazungumza naye kitu kidogo sana. Tutakaa tu tuongee naye.
Anashindwa kuelewa. Yaani kakaeni sijui amekuja. Yaani anashindwa kuwa basi anashindwa kumwangalia mdogo wake. Anatia aibu, anatutia aibu jamani.
Kuishi kwake duniani kote ni kutupatia vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Inachotakiwa hapa kila mtu aweke mkazo kwenye hili swala. Kitu cha mtu mmoja hakiwezi kikashinda watu watano na zaidi. Yaani najisikia uchungu, unajua uchungu? Muda mwingine unafanya tusifikirie mambo mengine, tunaanza kufikiria vitu vya kijinga kama hivi. Muda mwingine yani anachokifikiria kwamba mume wangu mimi eti labda sijui anahitaji hivyo vitu ambavyo yeye anafikiria. Yaani litaisha tu hili.
Yaani anazalilisha watu, mkubwa mzima, anashindwa kuwa na akili timamu kweli.
Yaani ndo hata sitamani hata kutembea.
Yaani anatia aibu jamani. Yaani anaonekana kabisa hana hata uchungu basi.
Umesikia shemeji? Msimsikilize huyu kaka yenu. Huyu kaka yenu anaonekana ni mtu mbaya sana. Hayuko sahihi kabisa anachokifanya. Na ukikubali matakwa yake anayotaka, utaoteseka ni wewe ndugu. Na kuonea huruma sana shemeji yangu. Kwanza punguza kulia. Nisikilize hayo ninayokuambia. Sawa? Huyu kaka yenu hana akili. Kwa sababu gani? Watu wanakusanyika hapa. Msiba hata kwenda kumstiri mzee bado anaanza kuzungumza mambo ya mali. Unaona upumbavu wanaofanya.
Hata mimi naumia. Nashindwa kumuelewa kaka.
Punguza kulia. Ninachokusihi ni hicho.
Sawa.
Kwamba usikubali kufuata anavyotaka yeye. Kwanza anaitia aibu familia. Utauteseka ni wewe. Sio mchuzi. Mchuzi yule mtoto wa kiume. Na yeye kaka yenu, yeye ndio anatakiwa awe kichwa cha familia. Kukuangalia wewe mpaka huyo mchuzi. Lakini yeye ndo anataka kuivuruga familia hii. Kwanza anaitia dosari, ni aibu kwa familia.
Mimi nimekuelewa shemeji. Leo unajua kaka nye anisikilizi.
Alafu ndo kaka mkubwa sasa. Yaani mambo haya labda angefanya mchuzi. Nisikilize Dina. Akusikilize, asikusikilize. Kikubwa usikubali anavyotaka. Sawa sawa?
Sawa.
Usikubali kufanya anavyotaka. Sawa sawa.
Sawa shemeji. Mimi nimekuelewa.
Punguza kulia. Nenda kapumzike.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa, sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawa.
We, Rujeni, nisikilize kwa makini. Nikuulize kitu. Sikia, kwanza nikuulize swali tu. Mimi ni nani yako? Mimi ni nani yako? Mimi ni nani yako? Umeona sasa? Yaani nakuuliza swali naona niuliza swali. Kaka yako. Sasa kama mimi ni kaka yako, kwa nini unanisaliti? Unajua mimi nikwambie Lu, mimi ni kaka yako. Sawa? Na wewe ukipata tatizo lolote, mimi ndo natakiwa kulisimamia. Mimi ndo natakiwa nijue una tatizo gani. Kwa nini unanisaliti mimi kwenye mipango yetu, ambayo mipango hiyo itatusaidia mimi, wewe na wengine? Kwa nini?
Kaka, baba kumbuka hapo ndani hajazikwa bado. Afu ndio mkubwa katika familia. Mimi siwezi kuungana na wewe
Mimi nipo pamoja na kaka Mchuzi na dada, sio wewe.
Sasa mimi hapo ninakosea nini?
Kaka, mimi mali za baba hazinihusu. Na tena sitaki kabisa muniingize katika mambo yako ya mali. Mimi ninachotaka kujua babangu anaenda kuzikwa wapi na muda gani. So wewe unakaa unawaza mali za baba. Kama baba ametafuta mali, leo hii ameziacha. Wewe unaweza kupambania hizo mali. Tuone ukifa uzikwe nazo hizo mali.
Acha ujinga wewe. Nilijua na niliwasikia wewe na ule shemeji yako ule mnadanganya danganya na kudanganya danganya. Nisikilize Lu. Mimi sio mjinga. Mimi hichi kitu ninachokipambania sio mpumbavu. Mimi napambania mali hizi ambazo zitanisaidia mimi, wewe na wengine. Acha kusikiliza watu ambao hawahusiki na hii familia. Yule ni nani mjinga tu? Mimi nimekusikia sasa wakati hata kudanganya danganya. Sasa nikwambie, lazima nijue mbivu na mbichi. Mali za baba ziko wapi na nani haki yake iko wapi? Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nenda, nisije kutakana bure. Maana hata sikuelewa unachoongea kabisa.
Na labda nikwambie mjinga wewe, hatozikwa mtu mpaka nijue mali ziko wapi na nani mwenye haki yake. Hamtaki nipeni changu mapema. Hatozikwa mtu leo. We vipi? Na kitu ambacho ukijui, na kitu ambacho hujui, ninafahamu vizuri kuhusu hizi mali. Mzee Mbonde kaniambia, Mzee Migimbali kaniambia, kuna mashamba haya mawili, kuna nyumba hizi mbili, lazima nijue ziko wapi na nani haki yake. Lazima nipate changu au nizunguke. Mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu, na akili timamu. Mnatekwa akili na ule mjinga ule. Eti katoka mjini, anakuja akabeba maji, maji yanawekwa madawa miezi 6 yapo maji yamewekwa madawa. Mimi nakula maji mabichi na nguvu. Haniwezi uchawi, haniwezi lolote. Yakitumia pesa mimi natumia uchawi. Yakitumia nguvu mimi natumia mishale. Yanapita mchana mimi napita usiku. Yanapita chini mimi napita juu. Tutakuja tuonane na humu ndani ya siku mtu leo. Jinga wewe.
Kweli imekushinda subira, umekaa mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo na kuhusu na wewe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo.
Tumeitana hapa kama familia tupange taratibu kuhusu hifadhi. Na nikianza na Jaras pamoja na Mchuzi, sababu ndio wenyeji wa familia. Tunalifanyaje fanyaje hili swala?
Mimi nafikiria kitu cha kwanza cha kukianza ni uchimbaji wa miji. Yaani namaanisha kaburi lenyewe. Na hao watu wapo, ni kitu tu cha kuwafuata na kuja kuchimba. Cha pili nadhani kama kuna vikombe, sijui na turubai, sanda. Sanda huwa mara nyingi watu wanachukua sana msikitini. Wanachukua, anatumia, baada ya kumaliza inanunuliwa nyingine inarudishwa pale. Kwa sababu wao huwa hawachukui pesa. Wanachukua sanda kama sanda. Kwa hiyo unapeleka sanda kama vile ulivyochukua sanda.
Mimi nilikuwa naomba kama kushauri, kama inawezekana mwende mkachimbe kwenye lile shamba lake la kule bondeni. Naomba mkamhifadhi huko.
Tutafanya hivyo kwa sababu hatuwezi kumzika kwenye eneo lingine kwa sababu mzee ana maeneo mengi. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutamzika kwenye eneo lake. Kwenye shamba lake ni kweli.
Sahihi, ni kweli.
Jaras. Hivi. Kwani mama yako ana tatizo gani?
Wifi, mimi sielewi kwanza mama amebadilika. Huwaga ndio mkali, mbabe mbabe, lakini yani mimi hata sielewi kwa nini amekuwa hivi.
Mchuzi.
Naam.
Na unangu, mimi naomba mfanye taratibu tu mkamhifadhi babangu kwanza.
Mimi ya mambo itakuwa kwenye labda wewe sijui.
Ni mtu ambaye kusema labda unao watu wako, lakini yeye ndio anakuwa nyuma nyuma kama vitabu vya mkasi.
Hivi unaona hiki anachokifanya Jalax hivi yupo sahihi kweli? Kwa mtazamo wangu hayupo sahihi hata kidogo.
Baba, baba nielewe hapa.
Kweli imekushinda subira, umekaa mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo na kuhusu na wewe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo wako Rujaina umemsahau tupate faida. Umekosa subira kati unajua baba kafa jana, kafa jana.